Na hii ni hatua ya pili inafuata mbele yako baada ya kumaliza kuangalia hatua ya kwanza inaitwa Legend of the Mermaid. Lakini kabla hatujasonga mbele na hatua hii ya pili, watazamaji wangu na washabiki mnaopenda kuitazama hii series safi ya Kichina, ninamleta kwenu mdhamini wangu mnono kwa mara nyingine tena. Yeye ana machache kutaka kusema na wewe. Hebu tumsikilize kwanza huyu mdhamini wetu, alafu then mimi nitakaporudi nitakuwa niko tayari katika hatua ya pili ya kitu ya nguvu inaitwa Legend of the Mermaid. Na huyu ndo mdhamini wetu anaitwa Pure Accessorize. Okay. Hakika mambo bado ni mazuri na mambo bado yanazidi kusonga mbele katika burudani. Lakini kwanza kutana mda wangu wa nguvu anaitwa Rehema Phone Pure Accessorize. Ni muuzaji mkubwa kabisa wa vifaa vyote vya simu na pia anauza simu kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Utakutana na flash disk size zote, kuna memory card size zote ambazo ni original kabisa unapata, bila kusahau USB cable type C unapata. Kuna zile cable original nazo pia zinapatikana. Bidhaa zetu ni original, bila kusahau betri za simu aina zote unapata kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Chaja aina zote za simu ziko hapa, wanaitwa Pure Accessorize. Wanakuletea pia power bank za kisasa kabisa. Kuna zile earphone unapata zenye kutoa mziki mzito, zile smartphone za kisasa, bila kusahau vile viswaswadu kwa bei poa kabisa unapata. Lakini kwa wale mlioko mikoani msipate tabu, unaweza ukaagiziwa bidhaa zetu popote pale ulipo na zikakufikia kwa uaminifu zaidi. Ili upate bidhaa zetu original, basi tupigie simu kupitia 0713495291 na 0765495291. Tupo Kariakoo, nyote mnakaribishwa. Wanaitwa Pure Accessorize. Kabla hatujaanza hatua ya pili ya picha yetu nzuri inaitwa Legend of the Mermaid. Hebu kwanza tuangalie pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Ujamaa kamanda anachanganyikiwa baada ya kumwona kiumbe wa ajabu anakuja mbele yake, yule yule alileta madhara katika ile meli. Na hapo ndipo alipomwona kiumbe mwingine wa ajabu kabisa mbele, nusu binadamu nusu samaki, mwenye jinsia kike. Hapa namzungumzia Nguva. Anafika mbele ya yule kiumbe wa hatari, na hapo ndipo alipopaza sauti yake yenye kutoa mziki mzuri, na mziki huo ulimchanganya vibaya sana yule kiumbe. Huyu bwana anapoteza fahamu, yule kiumbe akawa ameondoka baada ya ile sauti kutoka kwa huyu bibia ambaye ni Nguva. Nguva huyu sasa anasogea kwa huyu binadamu ambaye alikuwa anataka kushambuliwa na kiumbe wa hatari, na hii inaitwa Legend of the Mermaid, hatua ya pili baada ya kumaliza kuangalia hatua ya kwanza. Amesaidiwa na kupelekwa ufukweni. Huyu kamanda hali yake ikiwa ni mbaya kweli kweli, alikuwa hajitambui. Anakuja kumwona ni Nguva kweli yule, baada ya kuwa amezinduka. Lakini sasa Nguva mwenyewe anaomba msaada, anaomba msaada wa sauti. Nini? Nini?
姑娘，
We dada, unataka kufanya tena? Anavuta ile pumzi ya huyu kamanda. Hakujua alikuwa na maana gani.
你是僵住啊！
Sijaelewa alikuwa na maana gani hivyo. Ni nguva mzuri kabisa wa kike.
之恩，严烈感。
Dada, nikushukuru kwa kunisaidia.
感激不尽。
Dada, nikushukuru kwa kunisaidia. Akarudia na maneno yale yale.
为什么我不会说话？
Alipojiweka sawa kwenye koo, kaongea sauti ya kiume.
治水无奇，走地你就是阿娘说的。
Maana sauti yake karudi na kuwa sauti ya kawaida. Ina maana kumbe kipindi anapaza ile sauti kwa ule kiumbe wa ajabu, sauti ilikata. Sasa namwangalia huyu bwana anaongea,